Kuvichunguza. Ninapenda kuangalia pia maisha ya wanyama pamoja na ndege. Lakini katika somo la leo nikachagua tumwangalie ndege mmoja ambaye ni maarufu sana duniani, anaitwa tai. Unajua tai katika uumbaji wa Mungu aliyoumba, tai ni moja ya ndege mwenye maisha tofauti na ndege wa aina zote. Lakini pia tai ana uwezo mkubwa kuliko ndege wote walioumbwa. Kwa nini siku ya leo tumwangalie ndege huyu tai? Tai ni ndege anayeishi maisha marefu sana kuliko ndege wote. Wanahistoria wanakubaliana kwamba tai ana uwezo wa kuishi miaka 60 na anaanza kuchoka mdomo wake na mabawa yake kuanzia miaka 50. Kwa nataka kuamini kwamba tai anaishi maisha marefu kuliko hata baadhi ya wanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Na tai ni ndege anayeweza kuona umbali wa kilomita 5 mara 7 ya mwanadamu anavyotazama. Tai pia historia inaonyesha wanapatikana sana katika mabara matatu: bara la Afrika, bara la Asia pamoja na Ulaya. Ndiko ambapo tai wanapatikana. Na wapo aina tofauti tofauti, wa rangi tofauti tofauti. Kwa tai ni moja katika ndege mwenye nguvu pia ya kuruka umbali mrefu kuliko ndege mwingine yoyote. Wakati wa mvua kali na mawingu makali huwa ni sherehe kwa tai. Maana mawingu yakiwa makali na upepo, tai anafurahia, haruki kwa nguvu, anachanua tu mabawa yake na kuelea angani. Kwa tunapomwangalia tai, si ndege wa polepole, ni ndege mwenye nguvu, anaona kwa haraka, ana maisha ya tofauti na ndege wengine. Kwa hiyo Mungu katika kuumba ana sababu za kumuumba ndege huyu tai. Lakini tai alikuja siku moja mzee Ibrahim akiwa kwenye maandalizi ya kufanya kitu muhimu kwa ajili ya Mungu wake. Na Ibrahim tunafahamu historia yake. Ni baba wa imani aliyempenda Mungu sana. Na mimi ninawaombea mumpende Mungu kama mzee Ibrahim. Unajua hivi vitu vinawezekana. Ni jinsi ulivyotengeneza maisha yako. Ukiamua kuishi maisha yako binafsi na Mungu, utakuwa maisha ya tofauti kabisa na kila mtu. Mambo yako yataenda vizuri sana. Moja katika vitu ambavyo vinatupa changamoto kubwa ni pale tunapotamani kufanana na dunia. Na ndio maana Biblia inasema atakayeipenda sana dunia ni adui wa nani? Wa Mungu. Kwa mzee Ibrahim alichotazama, alitazama kiwango kikubwa cha upendo wa Mungu alichonacho juu yake, naye akaamua kumpenda. Ndio maana mzee Ibrahimu alipoambiwa, ninataka Isaka ambaye umemsubiri kwa muda mrefu sana, umemsubiri miaka mingi, lakini huyo ndio ninatamani ukamtoe sadaka. Moja katika vitu ambavyo Ibrahimu alizingatia alipozungumza na Mungu juu ya agano la kumtoa Isaka, hakumweleza hata mke wake. Maana alijua nikisema kwa Sara, we muulize mwanamke aliyechelewa kupata mtoto alafu chezea watoto wake. Amepata katoto kamoja hako kama roho. Hata mkuu wa shule Sabato, mwalimu wa watoto kanisani akimpiga, mama anakuja spidi sana. Maana anamwangalia ni mtoto wa pekee. Kwa hiyo Biblia ikaweka bayana kiwango kikubwa cha upendo. Hapo anamwambia Ibrahim, sina shida na Ishmaeli, nina shida na Isaka. Ibrahimu akasema hakuna shida. Akachukua mtoto wake, akachukua kuni, akaenda kule kwenye mlima Moria, akatengeneza madhabahu, afu akamwambia yule mtoto, unajua Mungu anataka nikutoe wewe sadaka. Ninapenda majibu ya Isaka. Akamwambia, kwa sababu ni Mungu amesema na mimi niko tayari. Bwana Yesu asifiwe. Watoto waliolelewa katika misingi mizuri ya Kikristo ni wanyenyekevu kwa mambo ya Mungu.
Hutumii nguvu kubwa kuwaelekeza upendo wa Mungu kwao. Hutumii akili nyingi kuwashawishi, maana tangu ulipomlea umemlea vizuri. Sasa tai akajitokeza siku moja. Kumbuka nimesema ni ndege mjanja, na tai, moja katika vitu ambavyo tai hafanyi, anapotaka kwenda popote amekwisha jihakikishia usalama wake, haendi kichwa kichwa. Ndio maana ni vigumu sana. Wakati tuko wadogo nyumbani kulikuwa na nyumba ya vioo. Sasa vindege vilikuwa vikijigonga pale asubuhi, unakuta vingi vimekufa, vinaenda kijinga kijinga, vinajigonga pale vinakufa. Lakini tai yuko makini kwa kila anachofanya. Kwa kabla hajafanya anajihakikishia usalama wake. Lakini pia tai hali mzoga. Tai anakula alichowinda yeye mwenyewe. Sasa hebu tuangalie siku moja kuna tukio la ajabu sana likatokea. Mwanzo sura ile ya 15, na tutaanza kusoma mstari ule wa 7 na kuendelea. Biblia inasema, kisha akamwambia, mimi ni Bwana niliyekuleta kutoka Uru wa Wakaldayo nikupe nchi hii. Mungu anamwambia Ibrahimu, nimekutoa Uru wa Wakaldayo. Historia inaonyesha Uru wa Wakaldayo ni nchi ya Iraki kwa sasa. Mungu anamwambia Ibrahimu, nimekutoa huko Uru wa Wakaldayo ili nikupe nchi hii uimiliki. Kwa kuna milki ambayo Mungu anampa mzee Ibrahimu. Na moja katika vitu ambavyo Mungu anazingatia, akiahidi anatekeleza. Kwa hiyo Mungu anapomwambia Ibrahimu, nchi hii ninakupa wewe, lakini hazungumzi tu juu ya Ibrahimu, anazungumza juu ya uzao wote wa Ibrahimu. Ngoja nikwambie, hii itakusaidia. Mungu akiahidi kukupa kitu, si lazima wewe ukione kwa macho, hata uzao wako watakiona. Mara nyingi sana tunatamani kuona ahadi ya Mungu imetimia wakati ule tulipoomba. Ibrahimu anaambiwa juu ya nchi hii, Ibrahimu sikiliza, ni ya kwako. Lakini Mungu anaposema ni yako, anamaanisha na uzao wote wa Ibrahimu wanahusika juu ya kile Ibrahimu anachopokea. Mungu anapoahidi jambo fulani juu ya familia yako, hilo jambo si lako mwenyewe, ni wewe na uzao wako. Kuna familia nyingi sana zinatembea juu ya maagano ambayo Mungu alifanya nao. Ziko familia nyingine utaona watoto wakizaliwa kila saa wanabarikiwa, hawapati kazi kwa nguvu, hawafanikiwi, hawateseki kwenye mafanikio yao. Ziko familia zinatembea kwenye mtiririko huo, mambo yanaenda vizuri kwa sababu kuna misingi iliyotengenezwa na wazazi waliotangulia. Ngoja nikwambie kama baba, Mungu akiahidi kitu juu yako, si lazima wewe ukione kwa macho. Bwana asifiwe. Na tutaenda kuona ziko ahadi Mungu atakupa nyingi sana, nyingi. Sasa Mungu anamwambia Ibrahimu, hii nchi ni yako, tena nimekutoa mbali ili nihakikishe nimekurithisha nchi hii. Kuna vitu vingi ambavyo Mungu anaenda kukurithisha. Huenda mtoto wako ataviona, huenda mjukuu wako ataviona, huenda vizazi vitakavyoendelea wataona lile jema, maana kadri uzao wako utakavyofanikiwa ndivyo jina lako litakavyozidi kuwa kubwa zaidi. Ziko familia nyingine huwa hazipotei, kuna koo nyingine huwa zinapotea. Wako watu ambao unakuta ni watu mashuhuri, wako watu wengine watavuma kwa muda na wataisha. Ibrahimu anaambiwa hivi, nchi hii ni yako. Ndio maana mpaka leo tunasoma habari zao, vizazi baada ya vizazi tunamjua Ibrahimu kwa sababu ya agano alilopewa na Mungu. Sio kwamba Ibrahimu yupo hai, alilala mauti, Lakini kwa nini tunamzungumza leo? Tunamzungumza kwa sababu ya agano ambalo Mungu amefanya pamoja naye. Kwa hiyo kama mama, kama baba, unapotaka kuwa wakili mwaminifu kwa Bwana, usijiangalie wewe binafsi, bali angalia uzao unaokufuata baada yako. Lazima uwe makini na hilo. Sasa Biblia